Ali, hapa kuna swali lingine. Hivi rais akiondoka nje ya nchi, yupi anabaki kwenye madaraka?
Aliye nyuma ya rais. Wanamuhitaji vile?
Sina kuuliza wewe.
Si wanamuhitaji, si mjuu.
Kwa hiyo Mwambino,
Mwambino achana naye. Kwa nini Nikki?
yes.
Ni mzuri, anavutia, anajua kuvaa, anajielewa, afu anajua nini maisha.
Gapa, Gapa, TV, TV, Gapa, Gapa, TV, TV.
Hii ni Gapa TV kwa mara nyingine kabisa tunapiga mastori na moja kati ya mastaa wanaofanya vizuri kwa mjini, status au WhatsApp na state yao pia, na simu nyingine kabisa atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake na yeah, mtamjua. Bana, inakuwaje?
Poa mzima kaka.
Mzima kabisa bana. Bana, sisi tumekutafuta tupige mastori moja mbili tatu kuhusiana na suluhisho gani unazozifanya bana.
Mimi bana, mimi ni mfanyabiashara.
Mfanyabiashara umetokea wapi?
Natokea Dubai.
Umetokea Dubai. Ila muda huu tumekunasa, kamera zetu imekunasa huku mjini Marekani. Sijui unapatikana wapi hapa Marekani?
Hapa nipo Georgia.
Upo Georgia.
Ndiyo, kuna jamaa fulani hapa nimemfuata kwa sababu ya business.
Oh, kuna business?
Ndiyo.
Poa sana. Eh bana, hebu niambie wewe single ama upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano
Una date na nani?
na mwanamke.
Mwanamke wako anapatikana wapi mzee? Yupo Dubai ama yupo Marekani?
Mwanamke wangu yupo Dubai. Mke wangu ndio.
Yupo Dubai. Kwa hiyo tutegemee ndoa lini?
Inshallah Mungu akijalia basi
Sasa mwanangu, wewe una gari, si ndio?
nina gari.
Hivi kwenye gari lako kitu gani ambacho huwezi ukakikosa kabisa?
Kwanza perfume, afu begi la kusafiria na menginevyo.
Hivi mashabiki zako au mashabiki wa Gapa TV wangetaka kujua kwamba wewe unatumika biashara gani?
Mimi nauza manguo afu nina banda langu kabisa binafsi la magari.
Kwa hiyo banda lako la gari linaitwaje na nguo gani ambazo unazouza?
Nguo za kila aina, za kike, za wakina mama, wanaume, vijana na kadhalika.
Kwa hiyo brand yako ama kwa hiyo yani mashabiki zako wakutafute kwa jina ipi yani?
Okay, kwenye manguo ni Dogo D Fashion.
Dogo D Fashion.
Yes, na kwenye magari ni Ali Oro, hivyo hivyo.
Bana, Ali kasema kwamba yeye anaitwa Dogo D Fashion, tafute Instagram utampata, na brand lake Ali, umesema Ali nani?
Ali Fashion.
Ah, hiyo ni nasema gari la brand la gari.
Oh, sawa sawa, samahani kwa hilo. Kwenye magari ni Ali Oro.
Eh bana, yeye anaitwa Ali Goro, utampata huko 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 hivyo hivyo. Asia. Eh bana, Ali wewe umesema kwamba una mchumba. Sasa vipi tutegemee ndoa lini?
Kama nilivyokuambia hapo nyuma, Mungu akijalia basi inshallah hakuna linaloshindikana mbele ya Mungu.
Poa sana. Ali, kuna mwanamke, kuna wanawake wawili na wote maarufu kabisa. Hapa kuna Nikki na kuna Gilove. Yupo unatoka naye?
Kwa nini lazima nijibu?
Yeah, yani ujibu mmoja kabisa.
Kusemesha ukweli, Nikki.
Kwa nini Nikki? Kwa nini asiwe Gilove?
Kwa nini Nikki?
Yes.
Ni mzuri, anavutia, anajua kuvaa, anajielewa, afu anajua nini maisha.
Kwa Gilove haiwezi kuingilia kwenye Nikki.
Amna. Hawezi.
Yeah, bana mmesikia yeye kasema Nikki. Haya, Gapa TV ya mashabiki wako wa
Waendelee kunifuatilia kwenye biashara yangu na support yao inanifaa sana.
ya, twende nyuma kidogo kwenye Insta story yako uliposti kwamba wewe kuna mtoto wa kike utakuja kumuoa hapa Georgia. So ungefungua kidogo kuhusiana na tetesi hizo, maana kuna mashabiki zako wa Ali Fashion wanaleta utata kuhusiana na swala kama hizo.
Kwenye hili watanisamea sana, maana bado ni siri kidogo, lakini inshallah watamjua nani.
Kweli kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna wasanii wawili kutokea Gapa Production. Kuna Ben Justin na kuna Amis Damoboy.
Ina yani uende naye kwenye show, uchague mmoja, yupo unaenda naye.
Jibu langu kwako ni Hamisi. Nitatoka na dogo.
Kwa hiyo Mwambino.
Mwambino achana naye.
Bana Ali, hivi ukiwa mbele za watu ama umati wa watu hivi, aibu gani ambayo upendi kabisa ikutokee?
Aibu gani? Kwanza, hebu sijakuelewa kwanza, rudilia swali lako.
Ukiwa kwenye umati la watu kama group. Yes, aibu gani ambayo upendagi kabisa ikutokee?
Aibu gani? Kwanza,
Jibu mzee.
subiri kwanza, si bado nafikiria, afu nikujibu. Kwanza kunanili kupewa heshima yangu kwenye group la watu. Uwaga sipendi sana. Hiyo ni aibu.
Hiyo ni aibu. Sawa Ali, hapa kuna dem anataka kutoka na wewe. Hivi nguo gani aje na ivaa ili utoke naye?
Ina depend ni demu yupi.
Ina depend dem upi. Yaani tuseme kwamba hao wanawake wetu wa kibembe bembe hivi, sijui hapana wale wanawake wa Kiswahilini.
Mwenye muonekano
Kwa hiyo yupi, I mean, avae nguo gani ili utoke naye?
anayependeza.
Anayependeza ama inayopendeza?
Hiyo hiyo akiwa anapendeza basi sawa.
Kwa unatoka naye kabisa.
Kama nilivyokuambia, kitu muonekano ni kitu ambacho ninachokiangalia sana kwenye
Sawa. Sawa Ali, hapa kuna swali lingine. Hivi rais akiondoka nje ya nchi, yupi anabaki kwenye madaraka?
aliye nyuma ya rais. Wanamuhitaji vile?
Sina kuuliza wewe.
Si wanamuhitaji, simjui.
Tukiwa wa rais wote wawili wakienda, yupi anabaki na nchi?
Sijui kabisa. Kusemesha ukweli sijui.
Da, kwa nini hujui sasa?
Sababu sijui.
Okay, Ali, simu yako inajaa kwenye gallery na una picha, kuna baki picha za wasichana wawili. Kuna picha ya Emerance na kuna picha ya Gilove. Ipi unavuta?
Mamo.
Mama?
Vuta
Yes, ipi unavuta yani?
ya
Kubaki picha moja tu yani, kwenye gallery ubaki picha moja. Na kuna picha mbili za wasichana warembo kabisa.
yupi na yupi umesema?
Kuna Mama Mo na kuna Gilove. Ipi unavuta?
Ya Gilove navuta.
Kwa sababu
Naacha Mamo. Sikia kwanza jina Mamo.
sasa ungetuambia sababu ili wapate kujua.
Sikia kwanza jina Mamo.
Tupe sababu kwa nini utoe Gilove hadi uache ya Mamo.
Mamo ni mama watoto wangu. Ni mama watoto wangu. Na Gilove simfahamu wala sijawahi kumsikia.
Ya Ali, vipi unaweza tuambiaje kuhusiana na issue ambazo wasanii wetu hapa Marekani wanazokifanya ama kipi cha kuwashauri wewe kama wewe?
Ya kwenye maisha bana, kukata tamaa sio kitu kizuri. Na endelea kufanya kile kinachokupendeza, kile kinachokufanya wewe uamke asubuhi na mapema kukihangaikia ko. Vijana, fanyeni kazi zenu na muzisamini
Kwa hiyo tupige kazi kabisa.
kama kaa.
Kwa hiyo msanii yupi hapa nchini Marekani unayemkubali kabisa?
Kusemesha ukweli ni Big J Sunday, sijui huyu jamaa unamfahamu.
Big J Sunday.
Ana nyimbo yake fulani hivi, sijui mapenzi nini ile.
Big J Sunday yupi, unapatikana wapi?
Sijui Georgia hapa hapa nafikiri.
Ni newcomer ama ni nguli kabisa wa muziki?
Hapo sijui nisemeje, lakini jamaa namkubali sana kusemesha ukweli.
Aya, Ali, tuna swali lingine hapo la uzushi kidogo. Kuna mdau ambaye anayeposti huko mjini Instagram kuhusiana na swala la wasanii wetu hapa USA, tuseme Afro East Flavor. Yes. Kipi cha kumshauri na jina anaitwa Nelly wangu. Kipi cha kumshauri, nini afanye ili kuendeleza mziki wetu?
Ya kusemesha ukweli jamaa anafaa vizuri. Nelly umesema, si ndio?
Ndio.
Anafaa vizuri, na ile ni sio kuwacheka au wacheki, bali anawapa moyo wazidi kufanya mambo au kazi kwa bidii. Sawa? Wajamaa wasanii wanaweza wakamchukulia vibaya na kumuelewa vibaya, lakini jamaa anajua anachokifanya. Sijui kama naeleweka. Jamaa anajua, na ile ni kuwafariji au kuwaamsha.
Waendeleze kazi zao au waongeze nguvu kwenye kazi yao. Kwa Nelly, endelea kufanya unachokifanya kakaangu, upo vizuri na umepoa.
Bana Nelly, popote ulipo nafikiri umesikia ujumbe wako kutoka kwa Ally na sio mwingine kabisa, mastaa wakubwa huko nchini Instagram, au sio? Bana Ally, hivi pari gani kabisa ukiitwa uwezi ukakosa?
Kwenye pari gani? Pari gani umesema, si ndio?
Ya, yani pari za aina gani kabisa uwezi ukakosa kabisa?
Kwanza pari ya kusikia rafiki yangu ameoa au amefanikiwa kupata mtoto. Naongelea rafiki hapo. Pili, pari ya
Ama zote unatoboa mzee?
sio zote, vitu vya kwenda na vitu sio vya kwenda. So niachie kwanza hapo, nasimamia kwanza.
So hapa kuna swali lingine nataka nikuulize wewe kama star. Hivi wewe kukija mshabiki kabisa, bana Ally, mimi nataka unisaidie kitu fulani. Hivi vitu gani ambavyo upendaje kabisa wewe kuombaomba?
Kwa mfano
Mbona unacheka mzee, tuambie.
kuombwa.
Yes.
Kwa mfano sipendi kuombwa na nili unajua naelewa, lakini napenda sana kusaidiana.
Umeelewa swali lakini?
Kwa ikiwa nina hicho kitu sawa, ikiwa nina hicho kitu basi naweza nikatoa.
So nimesema hivi. Swali langu ni hivi. Swali yani kitu gani mtu akija kuomba?
Watu wote.
Yeah, watu wote.
Sijui niseme aisee. Sema ni kitu chenye aibu sana, basi kaushia.
Ila ungefunguka ili mashabiki zako wapate kujua bana.
Watanisamea.
Maana wasije wakakuomba kitu ambacho hutaki kuwapa.
No. Basi nikiwapa, basi kama anakuja kuniomba tukiwa wawili, basi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumwelewesha na atanielewa inshallah, kama yeye ni mwelewaji.
Hivi kitu gani ambacho huwezi kukikosa kabisa ndani ya nyumba yako?
Nyumba yangu kwanza, perfume ya nyumba mnazifahamu hizo?
Tunazijua kabisa zile ya kusema nini?
Aha, hafu ni vingi sana, ni vingi, basi hicho kinatosha.
Au si kitu kimoja tu ambacho huwezi kukikosa ni hiyo perfume ama vipi?
Ni tuseme hicho kwa sababu ya mgeni akiingia, basi kwanza harufu inamkaribisha.
Eh bana, hii ni Gaba TV, tulikuwa tunapiga mastori na mmoja kati ya wanguli ambao wanao trendi sana huko mjini, status na Instagram. Na unaweza tuambiaje neno la mwisho kuhusiana na mashabiki zako na kazi unazozifanya huko Dubai ulipo?
Kwanza nianze kuwashukuru nyinyi kwa kunitafuta, maana bila nyinyi mimi nisingejulikana hapa Gapa mnaita, si ndio?
Hapa ndio.
Ya, ko nikuwashukuru sana kwa muda wenu na kwa kunisamini pia. Pia kwenye mashabiki, ya support yenu ndo mimi. Mimi sio mtu yoyote bila nyinyi. Ko endeleeni kunisapoti kwa hiki kidogo ninachokifanya kwenye maisha yangu.
Eh bana, tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya biashara huko Dubai na sasa hivi yupo Marekani. Kwa hiyo endelea basi kufuatilia kazi zake, yupo Instagram, website zote utampata kwa jina ipi?
Birthday, man.
Kwa jina ipi?
Oh, ya biashara kama nilivyosema kwenye upande wa magari ni Ally Auto, sawa, na kwenye upande wa mavazi ni Dogo D Fashion.
Ya biashara. Eh bana, utampata huko huko. Za mwanzo kabisa nilizokuuliza, tofauti na hizi mbili za mwisho.
Kwanza umeniuliza kwamba nina mke. Pili, kati Niki na nani yule wanaita Gilove, yupi naweza nikatoka naye, sijui kutoka naye.
Kila. Haya, eh bana, usikose kutufuatilia sisi ni Gaba TV, tulikuwa tunapiga mastori moja kati ya Master Ally na aliye kunyuma kamera tulikuwa na Bin, si mwingine kabisa, na huu ni Sida Boy Mnyamwezi kutokea Gaba TV. Usikose kutufollow Instagram.